Bazalendo biko partout, biko visible mu Bukavu partout, manake Bukavu yote iko mine na bazalendo, lakini sitakwambia kama biko wapi o biko muvile biko fasi fulani. Mie ili haiko kazi yangu, lakini kitu napenda kukujulisha tu, bazalendo bako partout ama visible mu Bukavu, kila coin ya Bukavu iko amo bazalendo. Donc mpaka sasa aba banani ba M23 benye balijitosha bakaenda sijue Makatana mawapi, biko nenda kupiganisha baende sijue mpaka Shabunda, Zibira kama na wapi kule Walungu, banakwasa benye banakwamia kule. Unaya kama bazalendo wangekuwa na vikosi bya mingi, aba bote benyewe FARDC kona bazibia Uvira bangeshuka. E bwana, hakuna hata M23 mwa mwenye angetia angebakilisha pua yake mu Bukavu. Vraiment bazalendo bako visible Bukavu yote, kila coin ya Bukavu na muvile biko. Ni juu sasa hauwezi bajua Bukavu yote bazalendo biko. Sina droit ya kukwambia kama biko fasi fulani. Donc ile haiko kazi yangu, peut-être bo peke baseme biko fasi fulani, sababu ile haiko kazi yetu. Si kazi yetu ni kutangaza kama bamefika fasi fulani au bako na fanya kazi fulani, lakini siwezi kukuambia bako fasi fulani. Na tunatahadharisha bananchi. Kila mtu mwenye tuko naona kila mtu afatu maaudio, oh biko fasi fulani, ile haiko kazi yako ndugu yangu. Acha bafanye kazi yabo, na wewe kama uko unatafuta kuinformer batu, informer tu batu kama bazalendo bako fasi fulani. Mais ile kuanza kuwa nasema balifika kama ni fasi fulani au kama muvile au kama ni Kadutu, wewe unaanza kulalamika, oh bako Kadutu, bako kumonima au biko kuplace. Ile haiko kazi yako. Unakuwa sasa mwenyewe uko na bauzisha. Unakuwa sasa mwenyewe uko na bauzisha komsa ba enemy bajue, na ile njoo tu kunasema basaliti bako ba mingi ndani ya inchi. Kazi yabo ni kutembeaka kuona bazalendo bako fasi fulani, anapana signal kuba enemy. FARDC ko fasi fulani, anapana signal kuba enemy. Bako na bunduki hii na hii. Eske ile ni kazi yako ndugu yangu? Ile ni kazi yako? Muwe na upendo ya nchi na mpende ba ndugu yenu pia. Acha tufate video kidogo. Bamefanya kamitingi kadogo, acha tufate video kidogo tusikie yenye banasema. Mais vraiment Bukavu hakuna nafasi kwenye bamebakilisha. Bako visible Bukavu yote.
Ye.
Bana, ona wazalendo, ona wasoda wetu wanashuka kuparoisse, wazalendo wanashuka kuparoisse, banachomoka hapa, banatraverse.
Ya wanashikia kuparoise. Niko tuna Yesu.
Tuko nabaona njo wale wanashuka mpati kuparoisse, njo wale wanashuka mpati kuparoisse, njo wale wanashuka mpati kuparoisse na masasi, mabunduki banashuka.
Mungu awasaidie kabisa. Ongeza ongeza. Kama kona Banaona wakienda balabala ni mbali omwe waingie.
Njo wale ni bamingi sana, njo wale wanashuka kabisa, tunabaona shipeke kumecho,
Mungu we. Huku hivi ndio biko wapi?
tunabaona shipeke kumecho. Abapite mbarabara hapa kwetuko banatusalimia kabisa, bako nasema bako na banagombola, banakia gombola Bukavu, banashuka kabisa.
Na wengine
Paroisse ya chai ile wanachomoka amo, banachomoka mparoisse ya chai,
Bashachomoka na mso wao mwingine.
paroisse ya chai ile wanachomoka amo kabisa.
Kwanza nianze hata dadangu asine na zerera leo juu.
Eh.
Tunaikala hapa lakini mimi nasikia woga.
Unataenda.
Kumbe unaona sasa wanangu.
Yeah.
Kila mtu arudie aikale kwao. M23 ilitukamata ni werevu, kumbe ni viyungu.
Kila mtu arudie kwake atulie, na wakazi aende kwake afanye kazi, usipate wasoda kwa sababu
Yeah!
Ambia wasoda wakuje tena. Ambia wasoda wakuje tena. Ambia wasoda wakuje.
Sasa hali njo vile iko nawaza, munaona ni batu benye habaguse ni ku population, habasumbue ni population, banafanya mitingi biko tunaambia population mwende mwikale, sababu hii hali munayalayala hivi inaweza kuleta shida wakati bale bauaji batakuya, vita itaingia, batu batakufa ba mingi, mwende mupumuzike. Lakini population haipende. Munasikia nyimbo yenye banaanza kuimba, Banyarwanda barudie kwabo. Sasa kenye mimi nauliza ni hiki, Bobi ko nasema kama population inabapenda sana. Sasa population yenye inabapenda sana njo inaweza enda kunini kushangilia bazalendo ya batu biko najipitia, population peke ko na bafata batu benye banabapenda sana, banakuwa na baambia kama murudie kwenu. Unaona kama muko na kamata tu batu juu muko na arme. Bila arme, ndugu yangu, amuwezi weza mutu kabisa. Hakuna mtu mwanaweza kuya kusimama hata kwa ile mamitingi yenu ya bujinga. Kwa ukweli kabisa, munashindwa kuikala na population mzuri, munashindwa kuleta changement mu population yenye mulisema kama Tshisekedi ni mubaya, nyie mulete changement. Munashindwa kuleta ile changement, munaleta mauaji, munaleta fimbo ya kupika batu sawa banyama, munaleta bujinga ya aina yote, kisha na muko na jipretendre asema population inabapenda nyie pale muko pale juu ya population. Oh Tshisekedi, oh hatutatokaka, oh bilenda bilirudi. Unayua kitu mimi niko nasema yenye munapasha jua nyie, malgré hampende babambie, mushanje systeme yenu ya kuishi na batu. Musiposhanje Ile population yenye iko nateseka ile, kuna siku itabageukia kwa ukweli, na zile mabunduki zenu mutashinda kwenye mutazipikia kabisa kabisa. Hauwezi kuleta souffrance yapata vile mu population, munaishi juu ya population. Zile mataxes ze muko nalipisha, taxes zinapita, manake taxes zinapita, muko nazilipisha miti, mayani wala nyama, sini batu. Mi nawaza bila batu na mwe hamuwezi kuishi. Kumbe kama munaishi juu ya population, munakula franga yabo, munabalipisha mataxes zenyewe hazikuwake, kumbe munapasha kuheshimia population. Amuwezi kuwa munalipisha batu mafranga yapata pale, munaishi juu ya population, kisha muko na baua busiku na mchana kubazingizia. Angalia kisi batu banangamia huku munani mu territoire ya Rutshuru. Kila Kongole alishakuwa FDLR. Kongole wote alishakuwa FDLR. Bakimkuta mu mashamba ni kuua tu. Sasa ni nini yenye muko nafanya? Vraiment ni huruma sana. Huruma kabisa. Na kitu niko napenda kuambia batu benye biko Sud Kivu, benzetu benye biko Sud Kivu, bandugu, inaomba muwe makini, sababu hii stratégie ya hawa watu ya M23 kusema banatoka bote, abayatoka bote, bako tu pale mu Bukavu. Biko na stratégie yabo yenyewe bako nafanya, biko tu pale aux alentours ya Bukavu. Sasa batu bawe makini sana, hata bazalendo wakati bako naingia Bukavu bawe makini kabisa, basi ingie ingie tu hivi. Tunajua bo banajua Bukavu sana, lakini bawe makini sababu hawa ba M23 bako tu aux alentours pia ya nini ya Bukavu, biko mu milima milima, biko na surveiller mouvement yote nyeko napita ndani ya Bukavu. Peut-être wanataka kufanya système moya, bazalendo bakuye bayale Bukavu, kisha bo sasa babazingire, bakuye kubakamata, bakuye kuba attaquer mu niveau ya Bukavu, na pale sasa njo population mingi itakufa juu batapika mabombe ya mingi mu Bukavu, nyumba zitaanguka, nyumba zitalungula, batu batakufa juu bombe zitakuwa naanguka tu ni mu manyumba, sababu Bukavu sio pori, Bukavu ni mungini, na wakati bombe ziko nalia ndani ya mungini, jua kama batu banaenda kuangamia. Njo système yenye batu bako nafanya. Kwa hiyo na bazalendo na bandugu yetu benye muko Bukavu muwe makini, sababu kenye tumeona hapa Goma, vraiment ni hatari. Mprovince ya Ituri, ADF Nalu ilivamia centre ya Kinyanjonjo, kama Kinyanjonjo na waza jina iko nguvu, 20 mètres na position ya ba FARDC, ikaanza fanya mazambi pale, ikaua batu na ikalunguza magari, manake ilikuwa ni grand incendie 20 mètres na position ya ba FARDC. Donc sasa kuelewa hii bitu inakuwa nguvu. 20 mètres nawaza munajua kama 20 mètres ni hapa na pale. Mais aba batu banakuya mu 20 mètres, banafanya mazambi we, banaua batu na nani na FARDC ko pale, nakosa kama ba FARDC balikuwa njo nalala, malikile ilikuwa kama busiku, balikuwa njo nalala ama balikunywa pombe bakasinzia bote, bakashindwa kuona hata nini yenye nafanyika juu intervention ikuye kwa wakati hakuna. Lakini ukiangalia kabisa banafanya incendie kubwa, gari zinalungula, nyumba zinalungula, batu banakufa. Vraiment ni grave, ni grave. Nakosa kama ba FARDC benye balikuwa wapi mpaka hii kitu yote inafanyika, na biko tu pale ku 20 mètres. Rwanda inasema ina rejeter accusation ya Haut Commissariat des droits de l'homme yenyewe ilipublier hapa récemment kusema kama ba RDF, manake sijui kama Force de Défense du Rwanda njo ilisaidia kuua i 319 personnes mu Rutshuru. Sasa Rwanda ina rejeter, inasema ile ko fausse accusation yenyewe Haut Commissariat des droits de l'homme inaendelea kuformuler contre Rwanda. Donc juu banachukia Rwanda njo banaanza kutengeneza maneno ya uongo. Nawaza munaona nini document yenyewe Rwanda ina publier kucommuniquer yenye balifanya. Unaona, munakumbuka siku zinapita tulibambia gisi ama information ilicirculer kama groupe ya bajeunes, le ligue ya bajeunes ya Rutshuru ilidocumenter 319 personnes yenyewe basoda ya Rwanda benye biko ndani ya Congo njo baliua bale batu, na njo benye banaendelea kuua batu mu Rutshuru, kusema sema aba batu ni banani, ni ba FDLR. Sasa Rwanda ina rejeter Asema ile iko fausse accusation. Mbo bana rejeter, banasema ni bongo. Sasa kwa nini basoda yabo biko na circuler tu ile maeneo ya nani, ya chefferie de Bwito kule Mamiri, maishasha mawapi, biko nafanya nini kule? Biko na rejeter ma accusation, lakini basoda yabo bado bakingali ndani ya Kongo. Bako nafanya nini ndani ya Kongo wakati mauaji yenye nafanyika? Population yo peke inayua ba Rwandais, inabajua kama basio ba Kongo. Hata kama mtu ataongea lugha ya Kinyarwanda, population yenye iko pale itayua kama huyu malgré anaongea lugha ya Kinyarwanda ni wa Kongo, na huyu anaongea lugha ya Kinyarwanda sio Mkongomani. Population inayua, population iko na baona. Na aba batu wa droit de l'homme benye bamepublier, bamefanya enquête ya mauaji, bamekuya kuta ni kweli, sababu basoda ya Rwanda bako visible sana Muruchuru, bonjo bikule njo kwenye biko ba mingi sana huku Goma biko me biko na jifichika fichika, bapende kuonekana hivi population baone, malgré bako na valavala mateni yenye inafanana fanana ya Kongo, me banajuikana bale bote biko na vala mateni ya tashi tashi ni basoda ya Rwanda. Hii bimbulumbulu vyenye bako na recruter hii masiku hapa njo bako na bavalisha hivi biteni bya verte, me basoda ya Rwanda bote bako na vala teni ya tashi tashi na banajuikana. Basoda ya Rwanda banajuikana na équipement yabo yenye biko nayo inajuikana. Sasa bako nafanya massacre, Rwanda iko na rejeter massacre, ina rejeter ma accusation. Mais muna rejeter ma accusation aye wakati basoda yenu bako présent? Ni banani sasa njo biko naua hii population wakati hii M23 armée yabo ni armée ya Rwanda? Kidogo benye biko na bakamata bana baingiza mkisoda kwa nguvu, njo aba bote baisha batuma huku Masidi Kivu, njo kwenye biko Nord Kivu ni basoda ya Rwanda njo biko pale. Huko Sud Kivu pia vile yote, na benye biko nasaidia awa basoda benye biko recruter hizi masiku masiku wa Bakongole ni toujours basoda ya Rwanda. Benye biko nakimbia biko na hakikisha na banatémoigner bwana, bwana, kule ni basoda ya Rwanda njo biko kule, ni basoda ya Rwanda njo biko. Sasa Rwanda iko na rejeter akato kila kitu bana rejeter, kila kitu bana rejeter. Hapa sasa hivi ministre wa affaires étrangères wabo alisema kama wakati balingiaka janvier benye balikufa batu bote benye balikufa pale Goma ni ba FDLR, manake ba Congolais yote benye bamekufa Goma depuis janvier mpaka sasa ni ba FDLR. Unaona kama ni mazarau moya ya ajabu kabisa. Ndugu yangu, tufate kwanza hii video usikie huyu FARDC yenye iko nasema, afu tucommente nyuma.
Oui. Bonjour, bonjour. Bakonzi na ngai. Ngai lieutenant Tshela Mutikolela TD. Nazali awa na 3405 régiment. Awa nasalaka awa mokonzi. Nasali 15 ans et 10 ans oyo ke colonel Madaka Lombe azwa mbongo na ngai ti atia bénéficiaire ye atia nga décédé kuna na EPS wana eza unité nakendaka cour kuna. En tout cas bakonzi bozwela nga solution. Colonel Madaka Lombe wana bomeka kozwela nga solution na ye. Depuis azwa mbongo na ngai atia ngai décédé. Donc ye azwaka mbongo na ngai ni ndeko na nga aza ni ndeko na nga aza ni famille na ngai, mais ye atia nga décédé oyo azwaka mbongo na ngai alesaka bana na ye na nini. Ngai mpe papa ya bana 7, ngai mpe papa bana 7. Mokonzi ngai oyo lieutenant Tshela nakufa te, nabaluki oyo depuis 2004 nalati grade oyo eza ya lelo te. Atia nga décédé, akenda depuis atia décédé, ye mpe azalaka capitaine na l'époque, mais lelo akomi colonel. Ngai lelo kaka na grade ya lieutenant azozwa mbongo na ngai etaki S1 ya EPS, école d'éducation physique et de sport oyo boyebi na Kankokolo. Ti lelo ye nde colonel atia ngai décédé. Ti jusqu'à présent naza na 3405 régiment. Bakonzi bozwela nga solution oyo s'il vous plaît. Bakonzi, naza père de sept enfants, bozwela nga solution oyo mokonzi. Carte na ngai yango oyo, nakufa te, naza vivant, nzoto na ngai yango, molimo na ngai nyonso yango. Bakonzi bozwela nga solution, merci beaucoup.
Banduku, mi nawaza munasikia vyenye huyu lieutenant iko nasema. Hata kama kuko bamoya benyewe habapende tuseme vya gouvernement buzaifu, e bwana, kama hatuseme bitu habita changer. Imagine huyu ni lieutenant, ni officier, mais un colonel anaenda kumudéclarer alisha kufa wakati mutu iko mzima, kisha zile franga zake Zinakuwa natoka, huyu colonel anazikula. Unaiwa sielewe hii système ni système gani ya mutu tu anajikamatia majina ya batu na anaanza kuwa anakula pesa za batu. Kama mutu alikufa, kwa nini abawezi kufanya enquête viongozi banayo kama sasa huyu mutu anapasha kuwa anapokea na franga zinapasha kuwa ni fiske nafika kufamia yake? Koma un colonel anaweza kuwa anakula pesa ya benzake benye bangali bazima na anabadéclarer kule asema balisha kufa na pesa lete kuna kwa nampatia pesa anakula. Unaya basaliti bako ba mingi batu ba hivi njo batu benye biko nenda kujiunga na Rwanda, Rwanda iendelee kuya naua batu Mkongo. Uniambie mtu wa hivi huyu colonel kama soi-disant colonel mwenyewe iko nakula bapesa za basoda bangali bazima na basoda biko na déclarer bashefu yabo bengine bananyamaza juu ye ni colonel. Sasa mtu wa hivi atashindwa kwenda kujiunga na Rwanda wakati batampropose kamonta. Batu benye biko naharibishia pia nani, biko naharibisha pia réputation ya gouvernement yetu njo hapa, biko naharibisha pia réputation ya nini ya FARDC njo hapa. Unaona kama haiko mzuri kabisa. Mtu gani mwenye atakuwa nakula pesa ya wenzake? Hii si ni grabu hizi. Mtu wa hivi ni mtu mwenye anaweza kukamatika na anafungwa. Biko na mwacha juu ya nini mpaka soda iko nateseka na iko natumikia nchi? Na njo maana hivi soda bimuze muze ilikuwa naomba kubishanje kabisa. Gouvernement yetu ingejikaza iforme bajeunes ba mingi, bajeunes officier bakwe kuremplacer hivi bimuze, sababu bitu venye hivi muze binaanza fanya inakuwa tu ni kusudi. Bange vitosha kwa byote bafanye batengeneze jeshi ya mupya yenye iko formé na bajeunes ba mingi, sababu hii ilishakuwa tu ni shida yenyewe haiwezi kuisha. Huyu mtu anaitwa Ali kama Alid Sudi, kama Alid Sudi anasema wabatu wa Kongo amuna akili, mutawaliwa na Watusi. Wakongomani mujue Tshisekedi ndiyo M23 numero 1, mahana ataki vita iishe. Wazalendo akili imekuwa na sijue benye huyu mtu kona maanisha, njo bale bale tu, njo bale bale tu. Sasa anashindwa kusema vile alitasema, anaanza ndio tukana babantu, oh babantu hamuna akili, bakongo ni huu watu bunakuwa bumbafu sana eh. Huu watu bunakuwa bumbafu sana. Nakosa kama ni nani njo mwenye anabaitaka mu vyetu wa bakongomani. Kila batu biko na byabo, kila inchi kuna byabo. Muko nafata byenu kule ba Banyarwanda. Eh? Entre nyie be muko na uwa batu sawa sawa banyama na sie benyewe tuko na bambia makosa muko nafanya, benye habana akili ni banani? Si munaona nyie munafanana banyama. Nyie munafanana banyama juu muko na uwa batu sawa nyama. Sababu hakuna mwanadamu mwenyewe iko na akili ya mzuri mwenye anaweza kuwa na uwa benzake banadamu hivi. Ni juu nyie munafanana banyama, akili yenu kwa sababu banyama njo bado mko naendelea kuwa na uwa batu usiku na mchana. Juu mungekuwa banadamu hamungekuwa na uwa batu hivi. Na Katana pia bazalendo wako visible, na Katana sio kubwa sana sawa Bukavu, lakini bazalendo wako pale ilipare balifukuza bale ba kama njo société ya gardienne yenyewe M23 ilijicamoufler, ilijigeuza ikakuya comme société ya gardienne, kama gardienne nini vile vya bagarde, lakini ilipare bazalendo walibatosha. Bazalendo wako pale Mkatana, atuaiwa vya sai.
We kiana, we kiana.
Nini?
Kuya.
Kwa ni jeni.
Ayo uko napita tu mquartier au uko na salimia bakubwa. Eh?
Nikusalimie juu uko sana nani? Nikusalimie uko sana nani?
Eh?
Nini yako nikusalimie?
Hauyo kama shie ndo tunakamata hii Bukavu yote na Goma. Kisha uko napita hapa kwa wakubwa na watu wasalimia.
Ona gara tuko tunaheshimiana, sawa? Kama nakamata Bukavu maki Bukavu inakuwa yenu. Mko Kongomani mwe.
Hariko mana we, hariko mana we. Iko feti uko na domo sana. Iko sawa unatokea Uvira.
Natokea Uvira.
Ah.
Unalifanya natokea Uvira.
Aha.
Utalifanya nini?
Ah. Tena mure buzana bwa Buvira buko na kanyaro. Mwana niko nawaambia mchunge tufike kule ku Buvira. Mwe wote tutabatia kumustari.
Ona. Jeshi tuheshimiane, sawa? Tuheshimiane. Haiko juu mko mnajifanya mnazaraka kwa mshafika fasi. Uvira uko sentini nyamuta atafika. Mimi nakwambia vina mtu atabeba fasi.
Aha. Moya muone kama hapa vajene ba Goma na ba Bukavu wote wanatuogopa wanashuka chini. Kisha mwe ba Buvira mnaleta domo.
Sasa niko nabambia manake moya hamko naogopa hata hii ma message tuko napana kwa telefone.
Ni vya bongo vile ile nani mayuga ile message ni ya bongo. Tushajua kama message mko napanga mko mnapana zote. Hamna nguvu, nguvu yenu ni réseaux sociaux. Unaona watu waogopi. Uvira watu wanajua ile na hakuna mtu chunga mimi kwambia watu wote Uvira bako nasikiliza size. Sawa? Kwanza banasema hivi mwenye atena nasikilizana zile maaudio.
Aha, ni hatari. Goma communiqué ko natembea Mgoma yenye M23 inapana ya assurance ya mupya. Donc kila mwenye ko na assurance ya gouvernement ya gari yake wala ya moto sijui kama na vitu gani, ile haina maana ku M23. Banafungula agence ya assurance ya mupya na biko na oblige batu baende pale ku BDGL bende bajiandikishe. Na tena banasema kama siku zenye zinakuya hakuna mtu mwenye atatembea na gari ndani ya Goma bila assurance kwa ile agence yabo ya mupya yenye natoka Rwanda. Maana yake inaomba wende uasire gari yako kwa ile maagence yabo ya Rwanda, njoo tuseme maagence ya assurance ya Rwanda, njoo gari yako itatembea. Maana yake sasa hivi gari itakuwa napata assurance kwa maagence ya assurance ya Rwanda. Ni hatari. Tumeona pia bamemtembeza Jasa Jasa, njo mwenyeko na nini na sensibiliser, bamemutuma sensibiliser batu, ambie batu kama gari zabo hazitatembea tena kama bayapata maassurance. Vraiment ni hatari. Magazine ya Bloomberg, media ya Amerike, inasema kama société moya ya États-Unis d'Amérique inatia 700 millions de dollars juu ya kuexploiter gaz méthane na kui transformer en électricité. Maana yake itakuwa iko na alimenter à peu près East Africa mzima, sababu gaz méthane bataiexploiter ni mulake Kivu, Lac Kivu, Nord Kivu, maana yake sijui maparties ya Goma kama Minova kama wapi bonjo banajua. Mais hii Bloomberg maana yake iko magazine américaine nasema kama tajiri moya ama kampani moya ya Amerika inatia 700 millions de dollars kuinvestir kwa ile exploitation ya gaz yenye kura yayo itasaidia même mainchi jirani ya Rwanda, Uganda na mainchi zingine kule, selon ile information ya magazine américain Bloomberg.
Niko na